Yaani tunavyosema kwamba sisi bodaboda watu wanaona kama sisi ni wakosefu sana, kwa sababu hata wake za watu sisi tunapakiza kila siku, najua ile lini ile nimepakiza mke wa mtu nampeleka gesi.
Ah.
Unasikia, wakati nampeleka gesi, kumbe mme wake bwana alikuwepo mazingira yale yale.
Angalia hapa namba.
Ah, sawa na we, mimi niko fiti. Umeona, kumbe alikuwepo bwana mme wake pale pale. Sasa namshusha pale gesti pale, nikakuta mtu amenipa kofi. Ananipa kofi la nini? Kumbe bwana ni mme wake alikuwa ameandaa nani hii fumanizi ugoni. Basi akawa
Basi angalia mbele jamani, eh?
basi pale pakawa na timbwili balaa, akarusha ngumi nzito, hakuna mfano. Akaja akarusha ngumi yule mume wake yule, akanirushia mimi ngumi, umeona? Sasa eh? Ah, okay, hapa eh. Sasa yaani issue ikawa nzito siku hiyo sisi.
Shika hela kaka, unanuka mdomo.
Mtu aka na ha, eh.
Eh. Ha, shika hela. Asante Yesu. Unanuka mdomo. Nimeshindwa kuvumilia. Mdomo unanuka kaka. Mbona umependeza? Kupiga mswaki uliona shida? Kwani dawa shilingi ngapi na unapata shilingi ngapi? Kwani sasa kupiga mswaki? Nakuuliza. Hata kuoga usikute hujaoga, umevaa tu nguo. Unaonekana umeshaini mdomoni unanuka, afu bora sasa ujizuie kuongea. Unaongea unapayuka, unadhani kila mteja anapenda stori zako?
Nisamee sister.
Utakosa wateja. Piga mswaki, kuwa msafi. Alafu mabodaboda wengi mko hivyo. Mnajikuta mko busy sana. Eti saa 12 niliwahi. Kwa hiyo saa 12 ilikuzuia wewe kuchukua mswaki kupiga?
Kweli kuna mteja nilimwaisha saa 10 na nini.
Hiyo saa 10 ulishindwa kuchukua mswaki dakika 2?
Sorry sister.
Kuweni wasafi. Ni mchafu sana wewe kakaangu mdomoni mwako mo. Tena distori zako zenyewe za kijinga. Unapiga, yani unapiga stori unapayuka unapayuka. Harufu umeona mpaka nimetoa lezi. Mwage mnajifikiria. Tena ukuta mteja mwenyewe akujibu, kaa tu kimya.